Basi mimi nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa taasisi ya Zero to Hero ambao na lengo lao ni kuwaelimisha, kuwasaidia kukuza mitaji yao, na kiukweli wanafanya kazi nzuri. Mchungaji Eric ambaye ni mwenyekiti wa taasisi hii pamoja na wakurugenzi kina Priska na Margaret, wote kwa ujumla wanafanya kazi nzuri, lakini kilichonisisimua sana ni utayari wa wanahisa wao ambao wametoka sehemu mbalimbali. Nimeambiwa wametoka watu kutoka Burundi, Rwanda na nchi zingine za ukanda huu wa maziwa makuu mahali hapa. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri. Mimi niseme wananchi wa jiji la Arusha, wananchi wa Tanzania tuwaunge mkono. Mpaka sasa hivi wameniambia wanahisa 3,000 na lengo lao ni kufikisha wanahisa wengi kwa kadiri watakavyoweza.
Lengo la uzinduzi ni nini? Kwanza kampuni kutambulika na jamii inayotuzunguka mkoa wa Arusha pamoja na mikoa mingine pamoja na Tanzania kwa ujumla. Na tumeshafanya uzinduzi sasa na wanachama wetu wametuelewa tulichokuwa tunatoa rai kwa jamii na kwa Tanzania ni kwamba wale ambao wameisikia Zero to Hero leo waweze kwenda kuitangaza kwenye jamii. Sisi tunafanya agro business, ndio kitu kubwa tunachokifanya, lakini hii agro business tunayoifanya tunatoa elimu. Tunatoa elimu kwa wanachama wetu. Elimu hiyo basi inahusu kilimo cha kisasa, ufugaji wa kisasa na ujasiriamali. Tunajua kila mtu anajua kulima, lakini unalimaje? Hiyo ndio Zero to Hero inayofanya. Kwa hiyo tumesign MOU na makampuni ambayo yamebobea kwenye kilimo na ujasiriamali pamoja na ufugaji. Wao wanakuwa daraja sasa la kutusaidia kuwafundisha wale wanachama wetu.
Hii kampuni imeanza tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021 na sasa hivi ndio imetimiza mwaka leo. Kampuni hii imefanana kidogo na makampuni mengi ambayo watu walishayasikia kutoka nje na wakaingia kuwa wanachama, lakini kampuni yetu ndani ya mwaka mmoja imetoa mafanikio makubwa sana kwa wanachama wetu. Kama mlivyoona pale, ndugu waandishi wa habari, kuna watu wamepokea keshi za shilingi 200,000 takriban watu 28. Kampuni ndani ya mwaka mmoja imefikisha mtu stage ya 4, na lakini tunapoendelea kampuni inatarajia mtu afike stage ya 6 na stage ya 6 ndio stage ya mwisho. Mafanikio yanayopatikana kwenye kampuni hii, kitu cha kwanza, mtu akifika stage ya 3 anapata zawadi ya t-shirt, lakini pia anapewa fomu kwa ajili ya kujifunza. Lakini kitu kingine ambacho mwanachama atakipata akifika stage ya 3, atafundishwa juu ya bima ya afya na bima zingine nyingi, na atakapotaka kuwa mwanachama katika hizo bima, kampuni itamuunganisha na bima husika. Matarajio yetu ni kuwafanya wananchi au wanachama wote wanaojiunga na Zero to Hero kuwatoa mahali walipokwama kimaisha na kuwapeleka kuwa mashujaa. Taratibu za kiserikali, kampuni yetu imesajiliwa, tuna certificate kutoka BRELA na tuna certificate kutoka TCRA, tax clearance, tuna certificate kutoka TRA, tunalipa kodi, tuna leseni ya biashara, tuna leseni ya networking. Tuko vizuri sana na serikali inatutambua.